Mpenzi mtazamaji wa Nyumba Nyumbani, karibu tena siku ya leo pale ambapo tunakutana tena kwenye mlolongo huu na mfululizo huu wa masomo haya yahusuyo nyumba na familia. Napenda nikukaribishe tena. Nilikuahidi siku ya jana kwamba mwisho wa kipindi kimoja basi ndiyo mwanzo wa kipindi kingine, na kama ilivyo ada, leo hii nakuletea tena mwendelezo wa sehemu ya tano kutoka mahali tulipokuwa tumeishia siku ya jana, na bila kupoteza wakati, basi ni vizuri tu kabisa nikaanza moja kwa moja mahali ambapo tulikuwa tumeishia siku ya jana, na nilikuambia kabisa ya kwamba mfululizo huu una muktadha mmoja tu, kumjenga mwanamke, kumjenga mwanaume kwenye msingi mzima wa malezi ya watoto. Nikakwambia kwamba kama kuna kitu ambacho kimeingiliwa na dosari kubwa sana, basi ni namna nzima ya ulezi kwa wazazi wengi kwa watoto wao. Nikaeleza ya kwamba kubomoka kwa maadili ndio kunakopelekea wazazi wengi wanashindwa kufanya ile proper parenting ndani ya watoto wao. Wazazi wengi wanaishia kutaka watoto wao wawe kitu kingine kinyume na wao jinsi walivyo. Wazazi wengi wanapambana mtoto awe something else apart from who the parent is, na hii ndiyo shida kubwa sana, kwa sababu unajua siku zote embe haliwezi kuzaa pera hata siku moja, wala paka hawezi kuzaa mbwa, wala farasi hawezi kuzaa ng'ombe. Ni kitu hakiwezekani. Siku zote ng'ombe anazaa ng'ombe na mbwa anazaa mbwa. Mbuzi hawezi kuzaa paka hata siku moja, eh? Wala kuku hawezi kuzaa bata hata siku moja. Hata ukimwekea mayai ya bata, kuku akitotoa kitakachotoka ni bata, na kuku atampenda yule bata kama mtoto wa kumzaa, lakini bado kuku si bata. Hii ndio changamoto ambayo tunao leo hii kwamba wazazi wanajitahidi kwenye malezi yao kuwalea watoto kuwa kitu kingine tofauti na wao jinsi walivyo, kitu ambacho hakiwezekani kabisa. Ndio matokeo yake tunapata kizazi cha watu waliofeli kwenye prosesi nzima ya ulezi wa watoto. Ndugu yangu mpenzi na mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi cha Nyumba Nyumbani, nimekusudia kabisa kwamba kwa kuzifuatilia series hizi au mfululizo huu wa vipindi ambavyo nimekuwa nakuletea hapa kwenye YouTube, kwenye channel yangu ya YouTube, basi nihakikishe tu ya kwamba unapata kitu ambacho ukipata kwa wazazi, unapata kitu ambacho wachungaji na maaskofu kanisani wameshindwa kukupatia. Mimi nitajitahidi kadiri niwezavyo, bila kujali dini yako, bila kujali imani yako. Mafundisho yangu mimi yako free kabisa, ukiyafanyia kazi yanakusaidia wewe kupiga hatua mahali ulipo. Mafundisho ninayotoa mimi hayako based na kitu kingine chochote kile, bali yako based kukujenga wewe katika maisha yako ya kiroho, yako based kukujenga wewe katika maisha yako ya kimwili. Ukifanyia kazi kile na kuahidi, ukifuata principle ambazo mimi na share na wewe, basi siku zote utafanikiwa katika zoezi zima la ulezi wa watoto. Naam. Tuendelee mahali tulikuwa tumeisha siku ya jana. Nilisema tu kwenye kipengele cha malezi na yenye msingi katika Mungu. Nikasema ya kwamba kama kuna role model, neno role model maana yake ni mfano wa kuigwa. Role model maana yake ni mtu ambaye mtu unatamani umuige. Nikasema kwenye maisha yetu sisi huhitaji kuiga mtu fulani anafanyaje maisha yake, huhitaji kuiga mtu fulani anaendeshaje maisha yake. Kwa nini? Kwa sababu mfumo wa ulezi wa watoto tunaye role model mmoja tu ambaye ni Mungu Baba. Mungu ni mlezi mzuri sana wa watoto na sisi ni watoto wake. Mtu yeyote anayekaa chini ya magoti ya Mungu, mtu yote anayekaa chini ya malezi ya neno la Mungu anakuwa ni mtoto bora, anakuwa ni mtoto mzuri ambaye jamii nzima itamsifia na kumpongeza. Kwa lugha nyingine ni kwamba mtu yeyote ambaye amelelewa chini ya maongozi ya neno la Mungu, basi siku zote huwa the best katika jamii inayomzunguka. Ndugu yangu mpenzi, watu wengi hawalijui jambo hili kwa sababu wanashindwa kuelewa ya kwamba malezi yanatoka katika Mungu. Maana yake hakuna ulezi wowote ule bila Mungu. Kwa hiyo nikasema ya kwamba kipengele A ambacho tulikipitia karibu video mbili zilizopita hapo nyuma kinahusu the role model in parenting, role model in parenting, yani mtu ambaye tunaweza tukamtumia kama role model kwenye swala zima la ulezi wa watoto. Ndugu yangu mpenzi, leo hii nataka tupige hatua kidogo, tuna kipengele namba 2 ambacho kipengele hiki au kipengele B. Kipengele A kinasema the role model in parenting, ambapo tulipitia vipengele kama vinne ndani yake, ambapo tulisema hivi, kitu cha kwanza kilikuwa ni kama unataka kupata model nzuri inayopasa kuiga, basi lazima utazame mahusiano kati ya Mungu na Yesu. Kipengele pili nikasema mjenge mtoto katika msingi wa ujasiri na sio uoga. Cha tatu nikasema usimjengee mtoto hofu ya maisha kwa kumwambia mtoto maisha ni magumu na kadhalika na kadhalika, kwa sababu akikuwa na mentality hiyo, maana yake anakuwa na mentality ya uoga kwenye maisha, itamfanya siku zote ashindwe kuyakabili maisha, kwa sababu baba alishamfundisha tokea utotoni kwamba maisha ni magumu. Naam, nikasema cha nne ni have no fear.
Ndio ujumbe ambao Yesu aliwaambia wanafunzi wake kabla na hata baada ya kufa. Aliwaambia wanafunzi wake kila mahali, msiogope enyi kundi dogo, msiogope kwa maana Mungu amekusudia kuwapa ninyi ufalme. Ndugu zangu wapenzi, leo hii naenda kwenye kipengele B ambacho kinasema malezi ya vitendo. Malezi ya vitendo. Naomba wengi mnisikilize vizuri sana kwenye kipengele hiki cha malezi ya vitendo, kwa sababu ni kipengele muhimu na chenye tija kwa sehemu kubwa sana, ambacho ukifanyia kazi mambo ambayo ninayazungumza ndani, basi yanaweza kukuletea matunda mazuri sana. Kwa hiyo kwenye kipengele cha malezi ya vitendo tutakuwa na vipengele kama vinne, vipengele vinne vya nguvu ambavyo tutavipitia kabla ya kwenda kwenye kipengele che. Kwa hiyo kipengele B kinasema malezi ya vitendo. Moja. Tuanze na kipengele cha kwanza kwenye kipengele B. Kipengele cha kwanza kwenye topic B ni hii. Watoto wana namna nyingi sana ya kujifunza mambo kadha wa kadha kwenye maisha. Sio lazima sana asikilize na kufuata unachokazana kusema, bali watoto hufanya kile mzazi anafanya. Sasa kwenye kipengele hiki cha malezi ya vitendo, hapa ndio penye shida kubwa sana, na hapa ndio ambapo wazazi wengi kidogo mnayumba kwa sehemu kubwa sana. Wazazi wengi mna kiu sana watoto wenu wawe watu bora, wawe watu wema. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wengi mnapambana kwamba mimi nimeharibikiwa, mimi maisha yangu nimekuwa mvuta sigara, nimekuwa mlevi wa pombe, lakini nisingependa wanangu wafuate nyayo ambazo mimi nazipitia. Nisikilize, hiyo sio choice yako, huo sio uamuzi wako. Watoto kuwa vile wewe ulivyo sio uamuzi wako, wala sio kitu wewe unayepanga, wala sio kitu wewe unayeamua. Hauamui watoto kuwa jinsi wewe ulivyo, wala hauamui watoto kutokukuiga wewe. Watoto watakuiga wenyewe automatically kama unakaa nao karibu. Kwa hiyo dawa pekee ukitaka watoto wasifuatishe tabia na mienendo yako ni wakimbie hao watoto, wapeleke kwa mtu ambaye unafikiri anaweza kuwalea katika njia iwapasayo. Lakini kinyume na hapo, watoto watakuiga tu, unataka au hautaki. Watatembea katika misingi ya maisha ambayo wewe umetembea. Kama unavuta sigara, ninakuahidi kabisa 100% watoto wako watavuta sigara, kama sio leo watavuta kesho. Wewe ni mlevi wa pombe, unaendekeza kilevi kuliko chakula, unaendekeza pombe kuliko familia, na kuahidi kuwa na uhakika 100% wanao lazima utapata wawili au watatu watakaochipukia kwenye ulevi kama ulionao wewe baba yao. Kwa nini? Kwa sababu like father like son and like mother like daughter. Wewe mama ukiwa mlevi typical, kunywa mapombe ovyo ovyo, uwe na uhakika kwenye uzao wako utazaa mtoto ambaye na yeye pia ana tabia ya ulevi kama wewe, na wakati mwingine anaweza kukuzidi kabisa kwenye swala zima la ulevi. Kwa nini? Kwa sababu embe haliwezi kuzaa mpela, siku zote embe litazaa embe. Kwa hiyo watoto huwa wanafuata yale tunayoyatenda zaidi kuliko yale tunayoyasema mdomoni. Inawezekana wewe baba ukawa mlevi sana, lakini ukawa hodari wa kupiga ulumbi mdomoni. Yaani unakuja na pombe zako unaita watoto wako, njoo hapa. Yaani wewe muda mzuri wa kuwalea watoto ni ukiwa umelewa. Wanangu, mnisikilize. Msifuate mimi mlevi. Msifuate ulevi wangu wa pombe. Fuateni maneno ninayowaambia. Wewe. Yaani haifanyi kazi namna hiyo. Malezi mtoto hapewi kwa kuambiwa. Malezi mtoto hapewi kwa kusimuliwa hadithi na mambo mengineyo. Simulizi za hadithi na mambo mengineyo unazifanya mtoto akiwa bado yuko tumboni na baada ya kuzaliwa mpaka anafikisha miaka 5. Ndio kipindi pekee unaweza kumlea mtoto kwa malezi na masimulizi. Lakini akishavuka miaka 6, mtoto anakufuata wewe practically, anakufuata mambo unayoyatenda. Akishavuka miaka 6 tu tayari anaanza kuobserve, anaangalia kile unachokifanya nani anataka afanye, ukifanya kile anataka afanye, ufanye kile anataka afanye, ufanye kile anataka afanye. Wengine hata wanaanza mapema zaidi. Inaweza sio miaka 6, mwingine anaweza kaanza miaka 2 mpaka 3. Ukashangaa ukiwa wewe ni mtu kushikashika sukuru au bisibisi, anafuata naye, ukiweka chini bisibisi na anashika, anachokonoa ulipokuwa unachokonoa wewe. Kwa nini? Kwa sababu watoto wanaiga mambo tunayoyafanya sisi. Kuna katoto moja nimekaangalia juzi hapa kwenye page ya mtu mmoja, alikuwa amepost katoto ni ka DJ, kaitwa ni ka DJ Ach, kanatokea South Africa huko. Kabla katoto kadogo miaka 3 miaka 4, eti kanajua kucheza na CD na kupanga muziki na kuchanganya na mixing na nini. Kwa nini? Mtoto anakuwa jinsi unavyomlea. Unachofanya wewe kama unafanya mbele yake, mtoto anaiga. Mimi mwanangu nikikaa kufundisha hivi wanajua. Wakati mwingine wakikaa wakijisahau, unakuta amekaa naye anafundisha. Anaongea ingawa maneno hayaeleweki, lakini kwa kuwa ananinaga mimi kanisani, nasimama nafundisha, nasimama nahubiri, nasema haleluya, nasema Bwana asifiwe, ananisikia. Na yeye utakuta kinga anasifiwe, anasifiwe. Kwa nini mtoto sije kukaa chini nikamfundisha msema Bwana asifiwe, sijawahi.
Lakini anavyokuona mambo unayoyafanya, tabia ulionayo, mwenendo wako, vitu unatenda mbele yake. Kama una tabia ya kumtukana mama, ananyonya yale matusi. Una tabia ya kumpiga mama, anajifunza naye kwamba kumbe baba alipumbavu, mtu kupiga piga mama ovyo ovyo. Mambo unayofanya mbele ya watoto wako, watoto una haja ya kuwaambia fanyeni hivi, wanaiga. Unashangaa watu wengine wanakuwa wakorofi kweli kweli, wagomvi kwenye, yaani mtoto kimpeka sehemu yeye kazi ya kugombana gombana na watu wenzake tu, kuwapiga piga wenzake. Amenyonya kwa baba yake na mama yake, kwa sababu wazazi wake kitu wanachomfundisha kikubwa ni ugomvi kila siku nyumbani, malumbano kila siku nyumbani, kutukana na matusi kila siku nyumbani. Mtoto anajifunza, mtoto ananyonya, anaadapti kila kitu unachokifanya. Kama nyinyi watu kulumbana lumbana, kutukana tukana matusi, anabeba kila kitu, anabeba, anafyonza tu, anafyonza tu. Mmwambie msimwambie, anafyonza tu. Unashangaa mwisho wa siku mtoto anatoa matusi mazito, unashangaa kayatoa wapi haya? Ndio maana wazungu ni wajanja sana. Wanapotaka kufanya argument zao kati ya baba na mama, wanashikana mkono, pelekana chumbani. Kwa nini umefanya hivi? Kwa nini imekuwa hivi? Hey, kama ni kumnasa kibwata, mnasa kimoja au viwili vitatu. Wakitoka nje kwa hey, wako hivi. Hey, yani, hey, wanaitana pale mbele ya watoto, wanaongea kana kwamba hamna kitu. Mpaka wakati mwingine watoto wanauliza, nani, mama, kuna tatizo gani kati yako na baba? Anambia no, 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 hamna tatizo mwanangu. Tuko vizuri. Mimi na baba tulikuwa tunaongea maongezi kikubwa chumbani, lakini hamna shida. Ah, lakini mbona nimesema baba kama alikuwa anafoka chumbani? Anambia hamna, baba hawezi kunifokea mimi. We, baba anifokea mimi anavyonipenda. Baba hawezi kunifokea mimi hata siku moja. You see? Kwa hiyo mtoto anaona, mtoto kama alikuwa na mawazo, kama alikuwa na meza kwamba baba ni mkorofi anamchokoza mama, mama anafuta yale mawazo haraka sana kwa haya maneno. Kwa hiyo akishayafuta ndani ya mtoto, imeisha. Imeisha. Kitu ambacho wazazi wengi wa Kiafrika hamna. Ta changamoto ambayo wazazi wengi wa Kiafrika mmeikosa kabisa. Hamjali kuna watoto, mkianza kuporomoshana matusi, mnaporomosha matusi ya nguoni, matusi mazito, tukania mama yake, tukania baba yake, tuka na kiungo chake, tuka na nini, yani maneno mnatema, yani mpaka unasema Mungu wa Yakobo, ni nini hiki? Jifunzeni kuwa na woga ule wa kimungu ndani yenu. Jengeni ile hofu ya kiungu ndani. Msiogope binadamu, ogopeni, muogopeni Mungu katikati yenu. Jengeni mazingira tu ya kuwa na hali fulani ya kuogopa kwamba tuna watoto, tumezaa watoto. Kama tumezaa watoto, basi mjifunze kuwaogopa hao. Wakati mwingine mnaepusha ugomvi na faragha katikati yenu, sio kwa sababu mnaogopana, wala sio kwa sababu ya kitu kingine chochote kile, no, ni kwa sababu mnaheshimu kwamba watoto wenu wananyonya kile mnachokifanya mbele yao. Watoto wenu wanaiga kile mnachokitenda mbele yao. Sasa msipozingatia mambo hayo, ni vigumu sana, ni vigumu sana kuwa na cream nzuri ya watoto ambao mmewalea. Kwa hiyo nimesema katika malezi ya vitendo, jambo la kwanza lazima ulizingatie wewe mzazi kwamba watoto hawajifunzi kwenye wingi wa maneno yako, wanajifunza kwenye wingi wa matendo yako. Matendo yako mazuri au mabaya, watoto wananyonya. Yawe mazuri yawe mabaya, uwe ni matusi iwe ni nini, watoto wananyonya. Kwa hiyo lazima ulizingatie hilo na uwe na tahadhari nalo, kwa sababu mwisho wa siku utajikuta umewapoteza watoto. Utajikuta mwisho wa siku umewapoteza watoto wako, na hauwezi kuwarejesha tena. Once ukishapoteza watoto wako umewapoteza na hawatapatikana tena. Point namba 2 kwenye kipengele hiki cha malezi ya vitendo, ni vigumu kumfundisha mtoto maisha ya kuwa jasiri wakati wewe mzazi ni muoga kupita maelezo. Sasa hivi unamfundishaje mtoto ujasiri? Nilizungumza siku ya jana kwa uchache hiki kipengele. Unaanzaje kumfundisha mtoto kuwa jasiri, mtoto kujiamini, wakati wewe mwenyewe mzazi hujiamini? Wewe mwenyewe coward namba 1. Sasa unaanzaje kuwa mwalimu kwamba mwanangu have self confidence like who? Mwambie have self confidence like me. Toa mifano. Honey, I remember last time I was swimming in River Nile. Then I met this crocodile. Na nikajitusa kwenye maji, nikamshika crocodile, nikampasua vipande viwili. Toa mifano halisi ya kukuhusu wewe. Usitoe mifano ya kuhusu watu wengine. Ndiyo maana watoto wenu mnaona wanapenda sana katuni ya Superman. Wanapenda katuni ya Clark Kent. Wanapenda katuni za Superman, Super Lady. Yaani mtu akishakuwa tu kwenye movie ndio maarufu, vita vita anapigana anashinda yeye. Watoto wanampenda kwa sababu huyo mtu ndiye ana create confidence ndani yao. Watoto wanawapenda ma sterling. Sasa wewe baba ndio unayepaswa kuwa sterling kwenye familia yako. Wewe ndio unayepaswa kuwa sterling kwa watoto wako, ili watoto watamani kuwa kama wewe. Hujasikia watoto wanajiita mimi ndo Komando John, wewe mimi Jackie Chan. Hujasikia watoto wanajiita hivyo kwamba mimi Arnold Schwarzenegger, hey. Mimi ndio fulani, mimi ndio fulani, majina ya watu maarufu mashujaa ambao wameonyesha ushujaa kwenye filamu zao. Watoto ndio watu wanapenda kuwa imitate. Wakati mwingine hata anajiandika kabisa kifuani hapa Superman. Na nyinyi hamjui, wazazi wengi mnawanunulia watoto wenu madaftari ya Superman, madaftari sijui ya nani, sijui Super Lady, sijui nani, watu maarufu maarufu mashujaa, bila ya kujua kwamba hao mashujaa ndio wanaowalea watoto wenu. Kwa sababu wewe baba, you are not practical kwenye maisha yako. Mtoto inabidi amtafute Superman mwingine from outside.
ili a fall in love na yeye, kwa sababu wewe baba yake you are not a superman, you are a coward. Kwa hiyo ni vigumu kumfundisha mtoto maisha ya kuwa jasiri wakati wewe mzazi ni muoga kupita maelezo. Hivi hujikuta tukiwajenga watoto kuwa watu wanaoishi maisha ya woga na mashaka makubwa sana. Leo hii tuna vijana wengi sana ambao wanamaliza chuo kikuu. Yaani mimi hiki kitu kinaniumizaga sana kusema la kweli. Yaani wewe umemaliza chuo kikuu, umefaulu vizuri kabisa. Alafu nini kinatokea maishani mwako? Unajikuta tu umekaa nyumbani, wewe ni mtu wa kungojea tu eti mpaka uajiliwe. Eh? Umekaa unasubiri eti mpaka nipate kazi, nipate ajira. Mbona kwa nini usijitume? Kwa nini usitumie elimu uliyoipata kujifanyia shughuli zako mbalimbali za binafsi? Kwa nini unasubiri mtu mpaka kuajiri? Yaani kwa nini maisha yako wewe umeyajenga kwenye utegemezi wa kuajiliwa? Kwa nini ujitegemeze kwenye ajira zaidi? Kwamba mimi nisipoajiliwa basi nafia nyumbani. Why would you want that? Ni nani aliyekufundisha huo mfumo wa kwamba maisha yako wewe hayawezi kwenda mpaka umeajiliwa? Shughuli ziko nyingi mnaweza kufanya huku nje. Kwa nini usifanye shughuli zingine za ziada za mikono? Kwa nini usibebe zege? Kwa nini usiuze nyanya? Kwa nini usiuze vitunguu? Lakini viuze kisasa. Tumia elimu yako kuuza vitunguu. Tumia elimu ambayo unayo kufanya shughuli fulani ya kiuchumi kwenye maisha yako, alafu uone matokeo yake. Kuna tofauti kubwa ya muuza nyanya ambaye ni msomi na muuza nyanya ambaye hajaenda shuleni. Muuza nyanya ambaye ameenda shule anafanya uuzaji wa nyanya kisomi zaidi, kitaalamu zaidi. Kwa nini? Kwa sababu anajua zoezi zima la usafi wa nyanya unapaswa kuwa. Anafahamu kabisa kwamba bidhaa hii ili iwe bora lazima niifanyie hivi. Muuza chai, mtu anauza restaurant au chakula kwenye hoteli ya kwake. Kama ni msomi, maana yake process nzima ya uuzaji wa bidhaa hizi anazifanya kisomi. Hazifanyi tu ili mradi, anazifanya kisomi. Anazifanya kisomi. Kwa hiyo mtu akishakuwa msomi, akishakuwa ameenda shule, akishakuwa tu amepata degree yake au amepata masters degree yake, maana yake mambo mengi anayoyafanya anayafanya kisomi, hayafanyi kiholela holela, anayafanya kama mtu aliyekwenda shule. Anapokuwa Instagram akafungua akaunti yake na kuanza kuendesha kitu chochote, mambo anayoyafanya kwenye akaunti yake Instagram anayafanya kisomi zaidi, hayafanyi kama mtu mpumbavu ambaye hajaenda shule. Tumia elimu yako kufanya shughuli fulani ya kijamii. Usisome ukapata degree ukapata masters afu unakaa nyumbani eti unangojea ajira. Wewe acha ujinga, tumia simu yako ku make money. Use your phone to make money. Anza kukaa chini, tafuta laptop, anza kuandaa masomo, fundisha watu. Make money out of that mafundisho. Why do you have to wait mpaka uajiliwe? Aliyewaloga mimi nawaambieni Watanzania wenzangu nyinyi. Kwa hiyo ni vigumu kumfundisha mtoto maisha ya ujasiri wakati wewe mwenyewe ni muoga. Huwezi kumfundisha, unamfundisha mtoto ujasiri wakati wewe mwenyewe muoga bana wewe. Sasa unamwambia awe kama nani? Unamwambia ige mfano wa nani? Kwa sababu ujasiri ambao mzazi anamfundisha mtoto, anamfundisha practical ujasiri. Hamfundishi cowardness, hamfundishi mtoto maisha ya uoga, hamfundishi maisha ya ujasiri kwa kutolea mfano wa watu wengine. Yaani ukimfundisha mtoto ujasiri, unamfundisha mtoto ujasiri wa kufuata wewe na sio kufuata watu wengine. Unapokuwa jasiri, maana yake unamfundisha mtoto kuwa kama wewe na sio kuwa kama mtu mwingine. Kwamba mwanangu uwe jasiri kama fulani, hapana. Fundisha mtoto ujasiri, anakuwa kama wewe, akufuate wewe, kwamba wewe ndio mfano wake, wewe ndio role model wake, akuige wewe. Kipengele namba 3, twende. Malezi ya maigizo na uongo humpotosha mtoto. Malezi ya maigizo namba 3. Malezi yoyote yale ya maigizo na uongo humpotosha mtoto. Yaani mzazi wewe ni fuska, halafu unajaribu kumlea mtoto maisha ya kumcha Bwana. Ni kitu hakiwezekani. Yaani haiwezekani wewe ukawa fuska alafu unataka kumlea mtoto maisha ya kumcha Mungu. Yaani vinakutaviji. The true nature will unveil, will be uncovered siku zote. Ile asili yako ndani yako itafunuka tu siku zote. Yaani itafunuka tu, huwezi kuificha milele na milele. Kwa hiyo haiwezekani kumfundisha uongo mtoto. Malezi ya maigizo na uongo huwa yanampotosha mtoto, kwa sababu mtoto anachokiona kwako ni kwamba wewe nyumbani unarudi usiku wa manane. Moja. Mbili, ukirudi usiku wa manane unarudi na ukorofi na maugomvi. Na wakati wa ugomvi mama anasikika akikwambia wewe malaya, wewe una wanawake nje, mshenzi wewe, mzinifu. Mtoto anasikia. Lakini at the same time in the morning unakaa naye unaweza kumwambia mwanangu, Biblia inasema ya kwamba tumche Mungu na kumuogopa, tutembee katika njia ya haki, maana Biblia wewe. Sasa mtoto anajibu, hiki ni nini hiki? Hiki ni nini mimi nafundishwa hiki? Mtoto anachanganyikiwa, anakuwa anashindwa kuelewa sasa lipi ni sahihi, kwamba baba ni mcha Mungu au baba ni jitu korofi.
Kwamba baba ni mzinzi, womanizer, au baba ni mcha Mungu. Yaani mtu anajiuliza sasa, haelewi huyu mtoto. Matokeo yake tunakuwa na kizazi cha watoto waliochanganyikiwa, wasiojua washike wapi na waachie wapi. Hii ndio changamoto kubwa sana ambayo tunayo leo hii kwenye maisha yetu sisi, kwa sababu tumelelewa na wazazi waongo wanaojaribu kutuambia sisi wao ni A na kumbe wao ni B. Na matokeo yake sasa watoto tunajikuta tunatapatapa, tujui ushike wapi, ujui uachie wapi. Ndio maana tumekuwa na kizazi kipotofu leo hii. Tumekuwa na kizazi cha watu ambao wanahangaika tu, hawajui waende wapi, hawajui wafanye nini kwenye maisha yao, kwa sababu ya malezi mabovu kutoka kwa wazazi wao. Ndugu yangu mpenzi, nikwambie tu jambo moja kwamba usione umechelewa. Wakina Petro pia walikuwa wamepotoka kama tulivyopotoka sisi, lakini walipokaa magotini pa Yesu wakafundishwa na kuelimishwa, walijikuta wamekuwa wanafunzi bora kabisa kwenye hii dunia, wanafunzi swafi kabisa wanaompendeza Mungu na kumfaa Mungu kwa mambo yote. Na hatimaye Yesu akawachagua kuwa mfano, kuwa viongozi kwenye dunia yetu ya leo hii. Kwa hiyo kama wanafunzi wa Yesu, Yesu alifanikiwa kukaa nao na wakaiva na kuwa wanafunzi bora sana kwenye hii dunia, ni wazi kabisa wewe pia unaweza kufaa na kuwa mwanafunzi bora sana kwenye hii dunia. Kipengele namba 4 nikimbie kwa sababu ya wakati. Kipengele namba 4 kinasema hivi: do as I say, do not but do as I say, not as I do. Ni recipe mmoja mbaya sana kwa wazazi. Yaani hiki ni kielelezo kwamba mzazi umefeli. Kumwambia mtoto fanya ninayoyasema na usifanye ninayoyatenda ni kuonyesha kwamba wewe mzazi umefeli. Haiwezekani ukamfundisha mtoto kufanya mambo ambayo wewe unayasema na asifanye mambo ambayo wewe unayatenda. Na tutaliona hili kipengele cha 4, tutaliona hili kwenye Waefeso sura ile ya 5. Hem, tufungue Waefeso sura ile ya 5 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili. Waefeso 5 mstari wa kwanza na wa pili anasema hivi. Efeso 5:1 na mstari wa pili anasema hivyo, sikiliza maneno ambayo Paulo anayasema katika barua yake anayowaandikia Waefeso sura ya 5. Anasema hivyo, mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyoenenda, kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Sikiliza haya maneno. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa. Mungu ndiyo baba. Mungu ndiyo baba yetu sisi. Kwa hiyo anaposema mfuateni Mungu anamaanisha fuateni role modeling ya baba. Alkadhalika na watoto huwa wanafuata role modeling ya baba yao aliyewazaa. You are the role model. There's no way unaweza kusema wewe eti jamani msige mambo yangu, igeni maneno yangu. Hakuna kitu cha kuiga maneno yako. Mzazi yeyote anayetumia hii methodology ya kusema fuata maneno yangu usifuate matendo yangu, huyo ni is a parent, is a, ni recipe, hiyo ni tunasema hiyo ni recipe ya parent failure, ni recipe ya mzazi yeyote aliyefeli kulea. Ni recipe ya mzazi aliyefeli na malezi. Mtu wote mzazi akishafeli na malezi, maana yake ataanza kuambia watoto wake msifuate maneno yangu, fuateni, msifuate matendo yangu, fuateni maneno yangu. Unaposema fuateni matendo yangu na sio matendo yangu, then you are failed. Maana yake wewe matendo yako ni mabovu kabisa. Sasa watoto hawalelewi na wingi wa maneno, watoto wanalelewa na matendo yako mengi. Watoto huwa wanalelewa na matendo kwenye maisha yetu. Sasa tunawezaje kuiga mfumo wa malezi wa Mungu? Labda mathalan, mtu anaweza kauliza sasa, how do we do that, Robert? Tunawezaje kuiga mfumo wa malezi ya Mungu? Namna kuweza kuiga mfumo wa malezi ya Mungu ni hivi. Mungu ni pendo. Tukiishi maisha ya upendo, tutaishinda hofu ndani yetu. Tukijifunza kuwa watu ambao tunaishi kwa kufuata principle ya mpende ndugu yako kama nafsi yako, na tukiwafundisha watoto wetu mfumo huu au principle hii, na sisi wenyewe tukawa tunaishi hiyo principle, maana yake tutafanikiwa kwa sehemu kubwa sana kuwalea watoto wetu katika njia iwapasayo, katika njia ya kwanza ya kumcha Bwana, lakini katika njia pia ya kuwapenda watu wanaowazunguka kwenye maisha yao, kwa sababu hii ni changamoto nyingine kubwa sana ambayo imeacha leo hii visasi na magomvi ndani ya familia nyingi sana. Nimeona leo familia zikiwa na visasi vikubwa sana, yaani unakuta familia moja lakini wana misunderstanding, wana too much kutokuelewana kwenye familia zao.
Unakuta family moja, ukoo mmoja, lakini kuna mmomonyoko mkubwa sana wa kutokuelewana. Na hii yote ni kwa sababu ya poor parenting. Wazazi wengi hawawalei watoto wao katika msingi wa Mungu, hawaongozi watoto wao katika kujua ya kwamba Mungu ni pendo, na kama Mungu ni pendo, upendo usitiri yote, upendo uvumilia yote, upendo ustahimili yote, upendo hauhesabu wingi wa mabaya. Yaani mtu akikutendea mabaya leo hii, you don't count kwamba amenifanyia mabaya mangapi kwa siku. Hauhesabu kwamba bwana wewe ulinikosea mara 100, au wewe ulinikosea mara 50, au ulinikosea mara 30. Upendo hauhesabu wingi wa makosa. Upendo unapenda tu siku zote. Haunaga kujali kwamba tu huyu mtu amenifanyia nini na alinifanyia mara ngapi na alinitendea kipi na kipi na kipi. Hakunaga hiyo kitu. Nilikuwa naongea juzi hapa na rafiki yangu mmoja, namueleza, anajaribu kunieleza mambo ya zamani ya magomvi yaliyotokea. Nikamuuliza, sasa wewe unaponieleza haya mambo ya magomvi na faraka hizi, lengo lako wewe ni nini? Unapokumbushia mambo ya zamani ambayo yameshatokea, mambo mabaya yenye chuki, unayakumbushia leo hii, lengo lako wewe ni nini? Lengo lako ni kujenga au lengo lako ni kubomoa? Unapoyatoa maneno mabaya kutoka kwangu mimi ukayapeleka kwa mtu mwingine kwenda kumsimulia, lengo lako wewe ni nini kama sio uchawi? Kwa sababu nia yako na lengo lako wewe ni kutaka yule ambaye hajayasikia haya maneno ayasikie na amchukie muhusika. Kwa sababu kama maneno yameshasemwa tayari na yameshatokea, kama ni mtu alizungumza vibaya kuhusu mtu mwingine, unapobeba umbea na kuupeleka kumpelekea muhusika ambaye mpaka wakati huo unayabeba alikuwa hajasikia bado haya maneno, maana yake nia yako wewe ni kujenga chuki na uhasama katikati yao. Unapobeba maneno mazito yenye ukuleta ukorofi na ugomvi ukayapeleka upande wa pili kwa mtu ambaye alikuwa hajayasikia bado na maneno hayo yameshasemwa tayari, lengo lako wewe ni kuchipusha ugomvi katikati ya wawili hao, na lengo lako wewe sio kujenga. Na wewe ni sawasawa na mchawi kabisa, kwa sababu wachawi ndio watu ambao wanapanda fitina kati ya ndugu. Wachawi ndio watu ambao wanatoa maneno ya chuki upande mmoja na kupeleka upande mwingine. Wewe ni mchawi kabisa, unaipanda fitina na faraka katikati ya ndugu wawili wasioelewana. Na wewe pia kama umegombana na mtu, mambo ya zamani, unakuta mtu amekaa kwenye simu yake ana mameseji ya miaka nenda rudi, mameseji alitukanwaga, walitukana na mume wake, kaendelea kuyasave kwenye simu yake. Unayasave ya nini wewe kama sio mchawi? Na wewe pia alikutukana mwanaume wako kwa sababu alikuwa na hasira, mligombana naye, mlikuwa na kutokuelewana, sawa, alikutukana ndio, unatunza hizo message za nini kwenye simu yako? Wewe ni mpagani na mchawi, kwa sababu hivyo vitu havitunzwi, vitu vibaya hatuvitunzi. Unavitunza kwa lengo lipi? Ndugu yangu mpenzi na mfuatiliaji wa program hii, niseme tu kitu kimoja kwamba hakuna kitu kibaya kwenye maisha ya binadamu kama fitina kuendelea kusambazwa katika jamii, kama kuendelea kusambaza faraka na kutokuelewana katika jamii, sio kitu chema sana, sio kitu chema, ingawa watu wana entertain sana vitu vya namna hiyo, kwamba kukiwa na kaugomvi kidogo, basi unakuta mtu atashadadia au atashikia bango kitu hicho, yani kana kwamba ni kitu cha maana sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ninalosema mimi ni jambo moja tu kwamba si vema sana kushikilia uovu ndani ya mioyo yetu. Si jambo jema sana. Si jambo jema kushikilia uovu kwa namna yoyote ile. Kwa nini? Kwa sababu uovu si kitu ambacho kinatujengea mahusiano, bali uovu ni kitu ambacho kinatubomolea mahusiano kwa sehemu kubwa sana. Na mtu yeyote yule ambaye ana entertain magomvi na faraka katikati ya familia, ni wazi kabisa nia yake sio njema, nia yake sio kujenga, bali ni kubomoa. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna misunderstanding in the family, ni vizuri sana kuhimiza fundisho la upendo kwamba watu waendelee kupendana na ili kuweza kuimarisha mahusiano katikati yao. Na kipengele cha pili ni kwamba tunawezaje kuiga mfumo wa malezi ya Mungu, ni jinsi gani unaweza kumtazama au kwa kumtazama kile Yesu anakifanya, jinsi ambavyo unaweza kuangalia kile Yesu alifanya kwa ajili yetu. Yeye ni role model, alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu. Look at that. Yesu jinsi alivyojitoa yeye mwenyewe kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili yetu sisi. Yesu alikubali kufa, alisema let me go and die for them. Umeelewa? Upendo ni pale mtu unapokuwa tayari kufanya jambo kwa ajili ya watu wengine. Binadamu wengi leo hii mnapenda kufanyiwa mambo, hampendi nyinyi kufanya mambo kwa ajili ya watu wengine, mnataka watu ndio wawafanyie ninyi mambo. Biblia hata sehemu nyingine inahimiza kabisa, wapeni watu vitu, msiwe watu kupenda kupokea. Wanadamu wanapenda sana kupewa wao vitu, lakini sio wao watoe vitu kwa watu wengine. Na hii ndio shida kubwa sana ambayo imesababisha leo hii tumekuwa na dunia ambayo haina mwelekeo mzuri. The only thing we need to do in our lives ni kujifunza namna ya kuwatendea wengine wema, lakini sio kutendewa sisi wema. Tuige mfano wa Yesu, alikubali yeye kufa, akatishe maisha yake, asiishi muda mrefu duniani kwa ajili ya sisi tuwe na uzima wa milele na mambo kama hayo.
Lakini pia lazima tujifunze kwamba love is an antidote. Love ni antidote ya hofu. Yaani upendo ndio antidote au ndio chanjo pekee ya kuzuia hofu kwenye maisha ya mtu. Ukijifunza kuwa na upendo, na nitazungumza kwa upana sana huko mbeleni nitakapokuwa nikizungumza habari ya maisha ya vijana, ujana na ndoa, nitaenda kwa upana zaidi ya kuweza kufafanua kipengele hiki, kila mmoja aweze kukielewa kwamba love is an antidote of hofu, antidote ya kuzuia hofu kwenye maisha ya mtu. Lakini tukiwajenga watoto wetu katika msingi wa upendo, hawatayaogopa maisha na hali zozote zilizo ndani yake. Hili ni jambo lingine la muhimu sana ambalo kila mzazi anataka kulizingatia. Watoto tuwajenge katika msingi wa upendo, wapendane na wawapende watu. Mimi wanangu, kusema la ukweli, najivunia watoto wangu mimi kuja nyumbani kwangu, yani wanafurahia wageni vibaya mno, hawabanduki miguuni mwako, hawakujui, hawajui kukuona, lakini ukibisha hodi nyumbani kwangu, watoto wangu mimi unao miguuni mwao, yani wanafurahia kwamba umekuja kwao, umekuja nyumbani kwao. Sio watu wenu, watu wenu nyinyi wengine. Mgeni akija nyumbani wanamuuliza utaondoka lini? Utaondoka lini wewe mgeni? Watoto wako umewalea vibaya, umelelewa kwenye misingi ya chuki na roho mbaya. Kwa hiyo hawapendi hata wageni wakija nyumbani. Mtoto mgeni akija nyumbani wanataka kujua anaondoka lini huyu mgeni. Akianza kula chakula wanasema anakula chakula chetu huyu mgeni. Kwa nini? Kwa sababu wazazi wake wenyewe mna roho mbaya ya kishetani. Kwa hiyo mambo mengi watoto wanayaiga kwa wazazi wao. Chuki na roho mbaya watoto wanaiga kwenu nyinyi wazazi. Jinsi mnavyowalea kwa matendo yenu, sio mnavyowalea kwa maneno. Wakati mwingine unaweza ukafikiri hawa watoto wanafundishwa, hawafundishwi, wanafyonza roho mbaya za wazazi wao. Ndugu yangu mpenzi, tukutane tena kesho kwa sababu wakati ni ukuta, na nimefanya session hii leo hii kukiwa hatuna hasa umeme, kwa hivyo unaweza kuona video yangu haiko very very clear sana siku ya leo, kwa mtaniwia radhi kwa sababu haionekani vema inavyopaswa kuonekana. Ndugu yangu mpenzi, nikutake tu kwamba tuonane siku inayofuata au kwenye kipindi kinachofuata. Nikutakie siku ya leo uwe na wakati mwema na asanteni sana.